Ya kuwa na wateja wa kutosha wa biashara, huwezi kufanikiwa kuwa na biashara endelevu. Sasa basi, mbinu gani inafaa utekeleze ili uweze kufanikiwa kuwa na wateja wa kutosha wa biashara? Video hii nitaeleza mbinu 5 za kutekeleza wakati wa kutafuta wateja wa biashara ya vinywaji. Bila ya kuwa na wateja wa kutosha wa biashara, huwezi kufanikiwa kuwa na biashara endelevu. Sasa basi, mbinu gani inafaa utekeleze ili uweze kufanikiwa kuwa na wateja wa kutosha wa biashara? Video hii nitaeleza mbinu 5 za kutekeleza wakati wa kutafuta wateja wa biashara ya vinywaji. Kuna mbinu 5 za kutafuta wateja wa biashara ya vinywaji kama zifuatazo. Moja ni kuchagua kundi sahihi la wateja wa vinywaji. Jambo la msingi la kutekeleza ni kufanya uchaguzi sahihi wa kundi la wateja wa vinywaji. Utafanikiwa kupata kundi sahihi la wateja wa vinywaji kwa kufanya utafiti na kuangalia changamoto zinazowakabili wateja wa vinywaji. Baada ya kuzifahamu hizo changamoto, tafuta ufumbuzi wa hizo changamoto, na kama unazo, basi hilo kundi ndio linaweza likawa kundi lako la kufanya nalo biashara. Namba 2 ni kuchagua utaratibu wa kuwasiliana na hilo kundi la wateja uliolichagua. Baada ya kufanikiwa kuchagua kundi la wateja wa bidhaa za vinywaji, kinachofuata ni kufanya uamuzi wa jinsi utakavyokuwa unawasiliana na hilo kundi. Baadhi ya njia za mawasiliano ambazo unaweza ukazitumia ni kama vile kutumia matangazo ya televisheni, ya redio na kadhalika, lakini pia kutumia mitandao ya jamii, kutumia magazeti, newsletters na hata magazines. Na mwisho unaweza pia ukatumia mabango kuwasiliana na wateja. Tatu ni kutangaza biashara ya vinywaji. Kwa kawaida wateja huwa wanapenda kununua bidhaa au huduma kutoka kwenye biashara au kampuni ambazo zinafahamika na jamii. Hivyo ni muhimu kuweka mipango ya kutangaza biashara yako, yani brand, ili iweze kufahamika na jamii na hivyo inakuwa rahisi kupata wateja wa kutosha. Nne ni kutangaza bidhaa za vinywaji. Baada ya kutangaza brand yako, yani biashara yako na kufahamika na jamii, kinachofuata ni kutangaza bidhaa ambazo zinauzwa na biashara yako. Kwa hiyo tangaza sasa bidhaa za vinywaji kwa wateja mbalimbali au watu mbalimbali, kwa sababu tayari brandi au kampuni yako au biashara yako inafahamika na jamii. Tano ni kufanya tathmini ya mafanikio ya kutafuta wateja. Ni muhimu kufanya tathmini ya mafanikio ya kutafuta wateja wa bidhaa zako au wa huduma zako za biashara. Na hapa sasa tunazungumzia bidhaa za vinywaji. Kama idadi ya wateja na mauzo ya bidhaa za vinywaji yameongezeka, hapo ina maana umefanikiwa katika jitihada za kupata wateja zaidi. Na kama havikuongezeka, ina maana huna mafanikio katika jitihada za kutafuta wateja zaidi. Tumefika mwisho wa video ambayo inaeleza mbinu 5 za kutumia au za kutekeleza ili kufanikiwa kupata wateja wengi wa biashara ya vinywaji. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.